Stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu kila mmoja kuizungumzia ni kuhusiana na ile nyumba ambayo jana Hamisa Mobetto ameweza kuiposti kwenye Insta story yake, au sio, huko kwenye ukurasa wa Instagram. Sasa design kama kuweza kuandika chochote kwamba ni nyumba yake, ni nyumba ya rafiki yake, je, amepanga au amejenga, hakuweza kuandika chochote kile. Na by the way tunavyojua kwamba Hamisa Mobetto mwaka jana kipindi anamnunulia mama yake gari, alipromise mama yake kwamba mama, nimekununulia hiyo gari ya gharama ndogo, ndo kidogo nilichonacho, lakini Mungu akisaidia tutahamia kwenye nyumba yetu, au sio? Ya kwamba Mungu amsaidie amalizie mjengo wake ili wahamie yeye pamoja na mama yake. Sasa shabiki mmoja akachukua ile picha na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba boss lady ndani ya new house. Maanake akachukua ile nyumba ile ambayo ameiposti Hamisa Mobetto kwenye Insta story yake, alafu akaja akasema kwamba boss lady ndani ya new house, waliosema hawezi kulipa kodi wataambia nini watu? Diamond Platnumz njoo tuhamie huku. Unaona kwamba akamuita Diamond Platnumz njoo tuhamie huku, alafu akaendelea kwa kusema kwamba waliosema kwamba Hamisa Mobetto hawezi kulipia kodi ya nyumba wataambia nini watu? Unaona, sasa hii story design kama imemleta Tanasha ikamleta Zari, wote wakawa ni mada kuu. Unajua tena Hamisa Mobetto ni moja kati ya watu ambao wana timu kubwa ambayo inampinga Tanasha na ambayo inampinga Zari, kwa sababu wote hawa watatu hawa walishatoka na Diamond Platnumz na wote wakaonekana kutrendi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Ya hadi sasa hivi Tanasha Donna ndo anamiliki kiti, au sio? Kwamba ndo anayemiliki Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuandika hivyo kwamba Boss Lady ndani ya New House, ubishano hapo kaanza sasa. Kama nilivyokuambia, walimleta Tanasha wakamleta na Zari wakamuunga na Hamisa, mbishano ndo kaanza. Sasa huyu hapa anaanza kusema kwamba Zari kamwachia pango lake, Hamisa huku kamia kwake, Jaluo ataenda wapi maskini, hata rumu hana na kazi pia hana. Unaona kwamba alimleta Zari akasema kwamba Zari bwana ameshamwachia pango lake, manake Zarina Hassan kashatoka kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anakaa huko South Africa, au sio? Kwenye ile nyumba ya Diamond Platnumz, na sasa hivi yuko kwenye nyumba yake binafsi ambayo alidai kwamba alijizawadia kama zawadi yake ya birthday. Kwa anadai kwamba Zarina Hassan alimeshamwachia pango lake Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto naye kahamia kwake, au sio? Ya kama ambavyo ameweza kutusanua hiyo nyumba kwenye Insta story yake. Sasa anauliza kwamba Jaluo manake Tanasha Donna sasa ataenda wapi? Maskini hata room hana, hata kazi hana. Unaona? Akaja akajibiwa akaambiwa kwamba usiwe na chuki na watu waliokuzidi mpaka dhambi. Usiwe na chuki na watu waliokuzidi mpaka dhambi. Mwingine akaja akasema kwamba ndo hivyo sasa, manake akaja akajibu sasa kwamba ndo hivyo sasa, waliomuita mtoto wa watu mchawi na kumtangaza kwenye media kwamba hawana chuki, habari ndo hiyo. Ngoja niseme, na hata kama nina chuki wacha iwe. Kwamba design inaonekana kabisa huyu ni timu ndakindaki, kwamba anasema kwamba walimuita Hamisa Mobetto ni mtoto wa mchawi na nini na vitu kama vile. Anadai kwamba ngoja niseme na watasemwa sana, hata kama nina chuki ngoja hiyo. Unaona? Akasema, akaja akajibiwa akaambiwa kwamba wewe chuki ni ugonjwa, wewe una nini hapo ulipo? Akajibu kwamba nina chuki na wanaomdhalilisha na kumchukia Hamisa Mobetto. Akasema huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Mungu atamsaidia Tanasha hata kama hana hatapata. Unaona kwamba hata kama hana Tanasha Donna atapata, au sio? Ya, anaonekana huyu pia ni timu Tanasha sasa, maanake amekuja kumtetea. Kuna huyu hapa akaja akasema kwamba Jaluo anawaumiza utazani aliwapokonya Diamond. Kwamba Jaluo anawaumiza sana timu Hamisa, utazania kwamba Tanasha Donna alimpokonya Diamond kutoka kwa Hamisa, au sio? Ya. Wengine akasema kwamba atuumize kwa pete. Maana yake sasa huyu akaja akamjibu kwamba atuumize kwa pete aliyovishwa au kwa ndoa aliyofunga. Twamhurumia kwa vile hana kazi na kwa kukimbilia na akakimbilia kupanga foleni ya mimba na Diamond Platnumz, kwani Kenya hamna na ni zenye rutuba, sie twamuona kama mtu wa kawaida tu huyo Diamond Platnumz. Unaona kwamba waumize Tanasha Donna kwa lipi? Kwa sababu huyu hapa amesema kwamba Tanasha Donna anawaumiza Tanzania, amewapokonya Diamond. Sasa huyu hapa anakuja kuwajibu kwamba atuumize kwa lipi? Unaona, kwa pete aliyovishwa au kwa ndoa aliyofungwa. Tunamhurumia sisi kwa sababu hana kazi na amekimbilia kupanga foleni ya mimba. Kuna mwingine akaja akasema kwamba unaabudu uchawi tu huyo, hakuna cha nyumba wala msitudanganye hapo, ni nyinyi wajinga.
Kwamba eti Hamisa Mobetto pale alipo anadanganya tu watu mitandaoni, hapa hakuna cha nyumba wala nini. Kwa hiyo hapa anadai kwamba msitudanganye, au sio? Ya, kuna mwingine akasema kwamba wewe nani kakwambia hivi, wewe nani kakwambia Tanasha Donna hana kazi? Tanasha ni msili, hatangazi vya kwake. Unaona kwamba Tanasha ni msili, hatangazi vya kwake. Of course Tanasha Donna ni mwanamke ambaye of course ni msili sana, au sio? Ya, Tanasha Donna ni mwanamke ambaye ni msili sana. Kwa hiyo huyu hapa anadai kwamba Tanasha Donna sio kwamba hana kazi, no. Of course ana kazi bwana, si msanii, anaimba, au sio? Lakini pia alikuwa mtangazaji, manake anacho kipaji pia, ana hiyo talent. Kwa hiyo anaposema kwamba Tanasha Donna hana kazi, hata mimi napingana naye kwa namna moja au nyingine, sio? Sasa Tanasha Donna anaimba na ana kazi. Sasa anadai huyu kwamba hivi nani kaambia Tanasha Donna hana kazi? Tanasha ni msili sana, hatangazi vitu vyake. Huyu hapa mwingine anasema kwamba nyumba ya danga kashafanya yake akaona ajichukue na video, koma wewe mbwa ba. Kwamba akome mbwa ba, au sio? Ya, kwamba huyu hapa nyumba sio yake bwana, ni nyumba ya danga fulani hivi ambalo kalipata huko, au sio? Kwa hiyo ameona achukue na video. Huyu hapa akaja akasema kwa hiyo nyumba ya Fred Vunjabei kampangishia na Tunda na Whozu kamia kwenye ile yake. Ni vile tu Juma hataki kumpa kiki mjini. Mafansi wake wanashinda kila siku kumtukana Tanasha sababu hana kiki, na hasira zao zote zinahamia kwa Tanasha. Unaona kwamba huyu hapa anadai kwamba ile nyumba ambayo Hamisa Mobetto akaweza kutuonesha hapo, eti ni ya Fred Vunjabei, au sio? Huyo ni mtu maarufu sana, anajulikana sana, eti ile nyumba ni ya Fred Vunjabei, na kuna kipindi ambapo ilisemekana kwamba Hamisa Mobetto anatoka na Fred Vunjabei kimapenzi, au sio? Kwa hiyo hapa anadai kwamba hiyo nyumba ni ya Fred Vunjabei bwana, akapangishiwa, na ile ya kwake amehamia Tunda na Whozu. Kwamba ile ambayo Hamisa Mobetto alikuwa akiishi wamehamia Tunda na Whozu. Alafu akasema kwamba mafansi wake Hamisa Mobetto siku hizi wanamtukana kweli kweli Tanasha kwa sababu Hamisa Mobetto hana kiki tena, so hasira zote zimehamia kwa Tanasha. Kuna mwingine akaja akasema kwamba du, kumbe kapangishiwa. Sasa hasira za kupangishiwa zimehamia kwa Tanasha, jamani, pole yao. Unaona kwamba kumbe ile nyumba kapangishiwa tena na Fred Vunjabei, anaonekana kama kastuka fulani hivi, alafu akaweka emoji fulani vya kucheka akasema sasa hasira zote za kupangishiwa zimehamishiwa kwa Tanasha. Kuna mwingine akasema kwamba hasira ni wimbo wa Tanasha kutrendi na hao kukosa kiki mjini, kwamba hasira ni kiki kwa Tanasha inayomfanya trendi na yeye Hamisa Mobetto kashakosa kiki mjini, au sio? Ya, kuna mwingine anasema kwamba watapata tabu sana, Hamisa Mobetto ndo hivyo kashahamia kwake. Kuna mwingine akasema kwamba sasa wewe unamhurumia Tanasha jamani, wakati maisha yako tu binafsi mtihani, jihurumie mwenyewe kwanza. Unaona kwamba kuna mtu ambaye alisema kwamba anamhurumia Tanasha kwa sababu hana kazi, amepanga tu foleni kwa Diamond Platnumz kubeba mimba na vitu kama vile, na sasa hivi anasikia Tanasha Donna na mimba bwana. Sasa sijui ni kweli au la hasha. Sasa huyu hapa anasema kwamba wewe unamhurumia Tanasha wakati wewe mwenyewe tu maisha yako binafsi ni mtihani, hebu jihurumie mwenyewe kwanza. Alivyoambiwa hivyo akaja akajibu kwamba unajua we maisha yangu, na kama sina kitu pia haina shida, tofauti na yeye aliyepanga foleni ya mimba. Bwana, eti no engagement no ndoa hadi mtoto anaota meno. Kwamba tofauti na Tanasha Donna, yeye anaonekana ana nyumba yake, au sio? Kwamba Tanasha Donna yeye anabeba tu mimba za Diamond Platnumz, no engagement no ndoa na vitu kama vile, hadi mtoto anaota meno.